Mtazamaji wa DTV, leo ni siku ya Ijumaa, tumekuja katika msikiti wa Masjidi Taqwa ambao upo hapa maeneo ya Buguruni Chama, eneo ambalo lina ujenzi unaoendelea, na leo tumeleta mifuko ya cement karibia 50, ingawa walioenda kuchukua waliagiza 70, lakini kuna mtu alituma pesa kwa ajili ya mifuko 50 tu, na nafikiri mashehe wataenda kuzungumza vizuri na wale wahusika kule. Kama ambavyo naona mtazamaji, wamefikia pazuri sasa hivi, wameweka tunasema jamvi, lakini pia bado kuna uhitaji mkubwa kwa ajili ya kuendelea kujenga huu msikiti. Lakini tuzungumze na katibu atueleze kwanza hapa walipoishia ni nini ambacho kinahitajika wakati huu na wao wanaendeleaje na michango ya waumini pamoja na michango mingine ikiwemo hii ya kwetu ambayo tunaichangia kupitia hapa hapa DTV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wasahbihi baraka wasallam. Ndugu zanguni watazamaji wa DTV pamoja na wapenda kheri popote walipo duniani, tupo katika ujenzi wa msikiti na hapa tuko katika viwanja vya msikiti huu Masjidi Taqwa Buguruni hapa Chama, tukiwa ndani ya kata ya Mnyamani na mtaa wa Mnyamani. Msikiti huu tumeanza tokea chini huko kwenye mabezi mpaka sasa hapa tulipo tuko kwenye jamvi na tushalitandika ili jamvi kipande hichi cha mbele. Hapa kinachohitajika sasa hivi ni nondo. Nondo zinahitajika tani 12 jumla. Milimita 12 zinahitajika tani 7 kwa ajili ya kufunika hapa juu, na milimita 20 zinahitajika tani 4 kwa ajili ya kunyanyua hizi nguzo na kufuma base beam hapo juu. Na milimita 8 inahitajika tani 1. Ukifanya mahesabu hapo unaona ni tani 12. Kwa hivyo hizo ndo vitu ambavyo vinatuumiza kichwa kutokana na gharama zake sasa hivi zilivyokuwa juu. Kwa hivyo tuseme shima alaikum, anaweza kuchangia aje achangie. Na simenti vile vile inahitajika, na inahitajika na kokoto. Kokoto zinahitajika gari 3 zile za tani 30 zile kilomita 20 zile. Na kokoto tunachukua Lugoba mara nyingi ndo zinakuja hapa zinamwagwa ndo zinafanya kazi hapa. Kwa hiyo niseme shima alaikum popote walipo Waislamu na wale wapenda kheri wachangie nyumba hii ya Allah ili Allah naye awafanyie ya kwao. Ukifanya ya Mungu, Mungu naye atakufanyia ya kwako. Una maradhi, toa, tia nia zako, Allah atakutibu maradhi yako. Una shida mbalimbali, una kesi, toa, mwamchie Allah jambo lako, Allah atalifanyia zuri, atalifanyia vizuri hilo jambo lako inshallah. Kwa hiyo niseme shima alaikum, karibuni sana katika kheri hii, tuchangie. Lengo tujenge msikiti, tufunike mbele, tutoke huku nyuma huku sasa tuje tuingie wapi? Huku mbele na huku nako tubomoe, tuunge huu msikiti. Shima alaikum wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia katibu akielezea maendeleo ya ujenzi wa msikiti huu, tayari wameshatandika jamvi kama ambavyo unaona hapo, lakini kinachofuata sasa hivi kunahitajika nondo, lakini pia kunahitajika cement, kunahitajika mchanga na kunahitajika pia na kokoto. Kwa hivyo wewe Muislamu na mpenda heri popote pale ulipo ukitazama video hii, basi unaweza ukatuma chochote kupitia namba ambazo zinapita hapo chini za DTV ama za Tigo Pesa za Masjidi Taqwa, pamoja pia na namba hizo za benki ya PBZ, nazo pia hizo hapo chini unaweza ukachangia chochote ulichokuwa nacho, ama moja kwa moja ukafika hapa msikitini ukenda kuchukua nondo, ukenda kuchukua sementi kama tulivyofanya sisi, au ukatuagiza hata sisi wana DTV tukenda kuchukua tukaleta kama ambavyo tumefanya kwa hawa wengine ambao wameleta ama wametuagiza kwa ajili ya kuleta mifuko hii ya sementi. Lakini tusimalize hivi hivi, tuombe dua, na nadhani mwenyekiti atatuombea dua hapa ili kwa hawa ambao wamechangia sementi hii ambayo tumeleta leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa barik wasallam.
Basi mtazamaji wa DTV, Tusiwe na mambo mengi ya kuzungumza kutoka hapa katika msikiti wa Masjid Taqwa. Mimi ni Adamu Hussein, tuendelee kuchangia kwa kila ambalo tunakuletea hapa hapa DTV.